Bana, siku ya jana ya Septemba 24, 2021, video ya ngoma mpya ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion kutokea pale Kings Music ilitoka rasmi. Video ya ngoma hiyo inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Tommy Flavour, na mpaka this time nakwambia, kwa upande wa video ya ngoma hiyo ya Jaja aliyomshirikisha mtu mzima Official Alikiba ipo namba 10 kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwenye kategori ya trending for music. So huenda ngoma hiyo ikapanda mpaka nafasi za juu, ukizingatia ni ngoma mpya ndio imetoka na mashabiki wengi ama wadau wengi ambao wamekuwa wakisupport muziki mzuri wanaendelea kuenjoy na ngoma hiyo ya Jaja. Lakini pia ni moja ya ngoma ambayo mtu yoyote anaweza akaisikiliza mahala popote, kwa sababu ni ngoma ambayo humo ndani inamtukuza Mungu, nikimaanisha ni ngoma ambayo ipo pande zote, nikimaanisha dini zote wanaweza wakaisikiliza mahala popote, kwa sababu ni ngoma ambayo inaonyesha utukufu wa Mungu. Tommy pamoja na mtu mzima Alikiba wakimshukuru Mungu. Lakini pia story positive kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba. Bana, Alikiba kupitia akaunti yake ya Insta yenye followers zaidi ya milioni 7.2 ametangaza rasmi ya kwamba albamu yake mpya imekamilika kwa 100%. Ilikuwa ni siku ya jana ya Septemba 24, 2021. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, kaeni mkao wa kula kuisubiria albamu mpya ya mtu mzima Alikiba, ambapo yeye binafsi kupitia ukurasa wake maalum amedai ya kwamba tunapoendelea kuenjoy na ngoma ya Jaja ya mtu mzima Tommy Flavour, kwa 100% albamu yake imekamilika. So kwa mashabiki, kaeni mkao wa kula kusubiria tangazo maalum kutokea pale Kings Music, ni tarehe ipi sasa albamu hiyo itaenda kudondoshwa rasmi na kupatikana kwenye masoko yote ya kuuzia mziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack pale YouTube na kwenye sehemu zinginezo za kuuzia mziki duniani. Lakini pia unafahamu ya kwamba hii album ni miongoni mwa album ambayo kiukweli imesubiriwa sana kwa muda mrefu. Utakumbuka wadau na mashabiki wengi walidhani ya kwamba Alikiba albamu hiyo angeiachia mnamo mwezi wa 6, lakini haikutoka, na baadaye siku kadhaa zilizopita akatangaza rasmi kupitia akaunti yake ya Instagram kipindi ambapo alikuwa live, siku ambapo ilikuwa ni birthday party ya producer wake Yogo on the Beat, kisha akaweka rasmi ya kwamba ndani ya siku 30 albamu hiyo itatoka. Na miongoni mwa sababu ambazo Alikiba alizitaja, alidai ya kwamba kuna baadhi ya collab ambazo alifanya na baadhi ya wasanii kutokea maeneo mbalimbali ambapo zilikuwa bado hazijakamilika. So baada ya siku 30 kolabo hizo zitakuwa zimekamilika na albamu hiyo itaenda kuachiwa very soon. Na this time tayari Alikiba ameshatoa announce ya kwamba albamu hiyo imekamilika kwa 100%. Imebaki tu ni kutangaza tu kwamba ni lini ambapo albamu hiyo itaanza kuingia sokoni. Lakini pia kupitia hii album, ni album ambayo kiukweli humo ndani imekusanya mastaa kibao. Tegemeni kukuta kolabo nyingi ndani ya albamu hii mpya ya mtu mzima Official Alikiba, na ukizingatia ni kwa muda mrefu Alikiba alikuwa bado haja release new album. So inaaminika kwamba albamu hii kipindi ambapo itakapotoka rasmi itakuja kufanya makubwa sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini pia kuna kolabo nyingi za mastaa kutokea maeneo mbalimbali kama kule Lagos nchini Nigeria. Hapa tunamzungumzia star kama Rudeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, ni miongoni mwa artist ambaye atatokea kwenye hii album mpya mtu mzima Official Alikiba. Tuna msanii kama Mea Kun all the way kutokea DMW ya mtu mzima Davido kutokea pale Lagos nchini Nigeria, ni miongoni mwa star mwingine ambaye atakuwepo kwenye hii album mpya mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia tuna star kama Patoranking kutokea Lagos nchini Nigeria. Huyu ni mshikaji mwingine ambaye ngoma yao itakuwepo kwenye albamu mpya mtu mzima Official Alikiba, kwa sababu kipindi ambapo Alikiba alipiga kambi pale Lagos nchini Nigeria alikutana na mtu mzima Patoranking na wakaingia studio wakafanya ngoma. So tarajieni kuikuta ngoma ya Alikiba featuring Patoranking. Lakini pia tuna msanii Singa, ni miongoni mwa msanii kutokea Nigeria ambaye huenda atakuwepo kwenye hii album mpya mtu mzima Official Alikiba ambayo tayari imekamilika kwa 100%, au sio? Tuna msanii kama Mr Eazi kutokea pale Lagos nchini Nigeria, ni miongoni mwa mshikaji mwingine ambaye atakuwepo kwenye album mpya ya mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia tuna mastaa wengine kibao kutokea maeneo mbalimbali ambao inaaminika kwamba wameshirikishwa na mtu mzima Official Alikiba kwenye albamu yake mpya ambayo very soon inaanza kuingia sokoni. Kiukweli ni stori kubwa ambayo wadau wapenda muziki mzuri wamefurahishwa nayo kusikia kwamba tayari albamu mpya mtu mzima Official Alikiba imekamilika kwa 100%. So anytime mzigo utaanza kuingia sokoni. Na tukiachana na mtu mzima Official Alikiba ni kwamba hata Tommy Flavour albamu yake mpya tayari imekamilika kwa 100%, na ndio maana siku ya juzi ikiwa ni Septemba 23 wakaanza wakarelease ngoma ya Jaja ikiwa ni audio, then tarehe 24 wakarelease video. Inatokea ni moja ya ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya mtu mzima Tommy Flavour ambayo tayari na yenyewe imekamilika. Hata this time ukipita pale kwenye kurasa zao maalum za social network wamekuwa wakitutaarifu ya kwamba kuanzia hivi sasa ni mwendo wa kuachia ngoma zao back to back, kurelease ngoma zao back to back. So kuna album nyingi ambazo huenda zikatoka kwa mwaka huu 2021 za mastaa wengine ukiachana na Kings Music. Lakini pia pale Kings Music kuna EP kama ya K-Tuga, kuna EP kama ya Abdukiba, lakini pia tuna album ya Tommy, lakini pia tuna album ya mtu mzima Official Alikiba. So hiyo ndio story positive ambayo nimeona sopoa kama itapita bila kukusogezea wewe shabiki ambaye umekuwa siku zote ukimsupport mtu mzima Official Alikiba since way back. Una mtazamo gani kuhusu ujio wa hii album mpya mtu mzima Official Alikiba ambayo tayari ametutangazia kwamba imekamilika kwa 100%? Dondosha maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section, uache uniambie we binafsi unahisi albamu hii itakuwa na ukali kiasi gani, na we binafsi unahisi albamu hii itafanya makubwa kiasi gani bana. Jina langu naitwa echristboy_tz. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean kule Facebook, Instagram, also Twitter. Bana, bye bye, see you next time.